Bana, leo hii tunaanzia kwa bwana mkubwa Yusufu ambaye alikuwa ametoka out mara moja kwenda kuchukua chakula kwa ajili ya kula yeye pamoja na bibie Zelia. Hasa ile kurudi nyumbani, ghafla akasimama sehemu na kuanza kuyatafakari maisha akisema kwamba hivi lazima nipambane na haya maisha, sihitaji kukata tamaa kwa kuwa nipo na yeye, inabidi nipambane nihakikishe maisha yanakuwa fresh. Ile anarudi pale mgawani anakuta bibie Zelia yuko chini na kumwambia Zelia, Zelia uko sawa, uko sawa, tumbo tumbo tumbo. Bwana mkubwa Yusufu ikabidi aite taxi chap ili ampeleke bibie hospitalini. Sasa kwa upande wa pili, baada ya sekeseke lote lile kina Aslay pamoja na bwana mkubwa Murat kukaa sawa, sasa bibie Aziza anaambia kwamba nyinyi bakini hapa, kila kitu kitakaa sawa, na kama ni mali zitatafutwa. Baada ya kuambia kwamba mali zao zote zimepelekwa kwa kina Mudar, na huku bwana mkubwa Devan akamwambia kwamba mama, tafadhali na kuomba upunguze mdomo, na nyinyi hamtaondoka, mtaondoka hapa baada ya kila kitu kukaa sawa, kwa sababu huyu Tufa ni mshenzi na ajielewi. Baada ya pale kila mtu akanaelekea zake kulala, lakini bibie Miss Pevin akamwambia mwanae asimame na akaanza kuongea. Bwana mkubwa akamwambia hivi, mwanao unamuona ni wa maana, hajaweza kutatua jambo letu, acha mimi niondoke na mke wangu. Anambia ona sasa unaondoka na mimi mamako mlemavu. Bwana mkubwa Devan bwana upwipwipi umembana, upwiru umemkabako, kwa hiyo anataka aichape kwa bibie. Bibie anambia hapana kwanza, Devan mbona una furaha sana? Anambia nimeweza kushinda hii kesi, umeona kila kitu kimekaa sawa na nimekuwa shujaa. Bwana mkubwa anajieleza sana kwa sababu ameweza kumpiga chini bwana mkubwa Hazana, ameweza kuitatua kesi, huku bibi akipewa maneno fulani hivi matamu, bibi analainika lainika, yani bibi anapewa maneno fulani ya swaga, pewa swaga, pewa swaga. Bibi mwisho wa siku akajikuta ameingia kwenye 18, mchizi kajipiga zake mzigo. Ghafla, msubiri kwanza, chef chef kichef chef, najisikia kichef chef, kichef chef cha nini bana? Anapiga mara ya pili, bibi akamsukuma, subiri, kichef chef, ikabidi aende akatapike. Bwana mkubwa Deva labda nitakuwa nanuka, mbona sinuki eh? Kila kitu kimekaa sawa. Sasa acha nitulie kwanza nifikirie maisha namna nyingine atakaje. Hasa kwa upande wa pili bana Hazare akamfuata mshikaji hapa kumwambia mwanangu usikate tamaa, lakini bwana mkubwa ambaye oya unanitakia nini? Mshikaji bana Hazari jambo lake ni hilo moja, anataka kutoka huyu jamaa na kwamba na yeye amlipizie kwa kumteka bibie Aziza, huku Hazari ili mradi tu aweze kuwashinda wanaukoo, kwamba aweze kushinda uaminifu kutoka kwa wanaukoo. Kumbe bana Hazari akawa anaendelea kuongea na bwana mkubwa Morat, Mesut alikuwa akiwarekodi bila wao kujua kwamba wanarekodiwa. Hasa kwa upande wa pili, usiku wake ule ule bibie Zelia alichukuliwa na kupelekwa hospitalini. Kufika hospitalini akaambiwa hivi, msiwe na wasiwasi, kila kitu kipo sawa, mtoto yuko sawa, na katika hizi wiki 2 mtakiwa muhakikishe mtoto anakuwa yuko sawa, mama hapati stress, hakuna chochote ambacho kinamfanya bibie Zelia anakuwa na msongo wa mawazo. Bibie Zelia kwamba vile alifurahia kinoma noma, huku akiwa na wasiwasi kwamba mtoto wake atakuwa ameharibika, lakini akaambiwa kila kitu kipo fresh. Bwana mkubwa akamwambia hivi, nimpigie nani aje kukaa na wewe kati ya mama au dada? Lakini bibie Zelia akamwambia hivi, haina haja ya kuita mtu yote, tunaweza kupambana sisi wenyewe. Hasa kwa upande wa pili, mama Bala pamoja na watoto wake watoto watatu wamelala kitanda kimoja. Ghafla mama Uzunkaya anaingia na kumwambia Miss Bala, tafadhali na kuomba niende kakutandikia kitanda cha peke yako. Lakini Miss Bala anakataa na kumwambia kwamba mkiwa na shida yoyote, tafadhali na kuombeni mnipe taarifa, kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu na Yavuzi hatuweza kufika hapa.